Habari za wakati huu mwananchi, habari za wakati huu wa Tanzania. Wakati huu hapa katika makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, mambo yanakwenda vizuri. Kwa namna gani? Baada ya kuarifiwa wananchi kwamba Yanga kushirikiana na hospitali ya Mloganzila na mpango wa taifa wa damu salama, changia damu okoa maisha, wananchi wamesikia kile ambacho wameambiwa na uongozi wao, kile ambacho wamepata katika vyanzo vya habari vya klabu ya Yanga kwa maana ya kuchangia damu siku ya leo hapa makao makuu ya klabu Jangwani na katika hospitali ya Mloganzila kuelekea katika mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Monastiri. Basi na mimi napata nafasi ya kukujuza wewe kile ambacho kinaendelea hapa. Wananchi wanatoa damu, wananchi wanachangia damu, wanaokoa maisha ya wananchi wengine, wanaokoa maisha ya Watanzania. Hii ndio faraja ambayo utaipata ukifika hapa, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kufika hapa. Pembeni yangu ninaye mwananchi mmoja ambaye damu yake tayari anamaliza zoezi hili la kutoa damu. Kutoka hapa anakwenda kupata jezi na tiketi ya kuhudhuria mchezo wetu dhidi ya Monastiri Jumapili. Kwema ndugu yangu? Bwana, mimi nikijua kutoa damu huongei, kumbe unaongea fresh tu.
Kwema, vipi kaka? Anaongea fresh.
Una nguvu vizuri.
Kama kawaida.
Niambie, umeshawishika vipi kuja hapa?
Mimi nimeshawishika kwanza, Yanga ni klabu ambayo mimi naikubali, naipenda. Na ndio maana nilivyosikia tu wito kwenye michezo jana, leo mapema tu nimewasili hapa.
Umewasili.
Yeah.
Niambie utaratibu ambao umekwenda hapa, namna ambavyo umetumia muda wako kufika hapa. Umekwendaje tangu ulivyopokelewa mpaka hapa?
Umekwenda vizuri tu, sijachelewa. Hapa namalizia hapa, naenda kuendelea na shughuli zangu.
Umefika hapa umetumia dakika ngapi mpaka hivi sasa unamalizia kufanya kutoa damu?
Yaani mpaka dakika hii kama dakika 20
Dakika 20 zoezi linakuisha.
Linakuisha.
Unawaambia nini wengine ambao labda hawajafika maeneo haya kuchangia damu?
Mimi nawahamasisha nao wafike tuwachangie damu, tuisupport klabu yetu, Mungu aijalie izidi kufika mbali.
Jambo hili ambalo limefanywa na wananchi Yanga kuchangia damu kuokoa maisha, kwa kweli lina tafsiri gani? Linamaanisha nini?
Kwangu mimi na tafsiri nzuri tu, kwa sababu waliokuwa hospitali ni binadamu kama sisi na wanatakiwa kupata huduma, na mahospitali yetu ndo hivyo tena, magrupu ya damu yanasumbua, umeona. Kwa klabu kama hizi zinavyotokea fursa kama hizi, sisi tuliokuwa wenye afya na wazima tujitahidi kujitokeza, tuchangie damu.
Sawa. Bwana Fabregas, mletee jezi shehe wangu, amemaliza huyu na tiketi yake moja hapa. Shehe, jezi inakuja, shughuli yako imekamilika. Dakika 20 na hii ya jezi dakika 21 unaendelea na shughuli zako nyingine.
Mimi nashukuru, asante.
Bwana, tiketi sawa sawa. Tiketi hapo na jezi ndugu yangu. Karibu sana katika mchezo wa Jumapili.
Asante, haina shida. Mimi nitawasili.
Sana.
Asante.
Nakutana na mwananchi mwingine. Vipi shehe wangu?
Safi kabisa ise.
Wewe umekuja na juisi yako?
Hapa tumepewa papa.
Una hatari.
Tumepewa papa.
Umepata papa hii?
Nimepewa papa ndio.
Aha, niambie umejisikiaje kufika eneo hili kuchangia damu na kuokoa maisha ya wananchi wengine?
Kwanza kabisa nimejisikia vizuri, lakini pia niseme kwamba ni kitu kizuri ambacho kimefanywa na Yanga Afrika, kwa sababu kuna ndugu zetu wengi ambao wanapoteza damu nyingi, sasa kina mama wanapojifungua, lakini pia ambao wanapata ajali huko njiani na damu zinakosekana. Kwa hiyo Yanga imefanya kitu kizuri pia kuchangia damu kitu hichi. Ndio maana tumekuja mahali hapa kuisupport timu yetu.
Pengine una lolote la kuambia ambao hawajafika hapa?
Anachoweza kusema pia tusiangalie ushabiki wa timu wala usiangalie utimu. Kama unaweza kutoa damu njoo utoe damu, kwa sababu pia tunaokoa maisha ya ndugu zetu. Hicho ndio kitu kikubwa. Yaani ndugu zetu, leo kuna mimi, kesho kuna mwingine, tunaokoa maisha ya watu. Kwa hiyo kama upo nyumbani jitahidi kuja mahali hapo changia damu.
Utakuwepo Jumapili?
Au hakika mapema tu.
Unautazamaje mchezo huo?
Waje tumalizane.
Waje tumalizane wanangu.
Waje tumalizane.
Watatueleza walitufungaje kule.
Waje tumalizane. Walianzaje kutufunga? Waje tumalizane. Nabi yupo.
Tutamalizana nao.
Nabi yupo.
Sawa, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Sawa, shukrani.
Jezi yake pia anatakiwa apate. Shehe, mletee jezi na tiketi huyu. Nimesahau kukupa jezi kaka, nisamee. Nisamee mimi.
Akumbe kuna jezi na t-shirt?
Unatakiwa upate jezi na tiketi.
Okay.
Unakula uzi wa Yanga, unakula na tiketi hapa.
Watu wanashindaje kuja? Watu wanashindaje kuja sasa?
Watu wanashindwaje kuja kama kuna vitu kama hivi? Ni klabu pekee ya Yanga inayofanya vitu hivi kwa wananchi, kwa mashabiki wake.
Kweli. Shukrani sana.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri. Kwa hiyo baada hapo unaelekea wapi?
Anaelekea kazini.
Unaelekea kuendelea na kazi zako.
Naelekea kazini ndio. Jumapili uhakika waje tumalizane.
Umetisha.
Shukrani sana.
Bwana mwananchi, kama bado unatabasamu,
Kama kawaida. Kama kawaida. Sasa sisi ndio wenyewe bwana, watu wa Jangwani. Kuna nini tena?
Kutoa damu kaka,
Kama kawaida tunawachangia wenzetu ili mambo yaende.
kipi kilikuvutia zaidi? Taarifa uliipata lini?
Hii taarifa nimepata na wiki sasa hivi.
Una wiki.
Na wiki na nina hamu kweli yule Mwarabu aje Jumapili.
Aje tumalizane.
Tunamtaka. Kama kwake vile kwa vile hapa ndio inakuwa balaa sasa.
Hata tueleza alitufungaje?
Amna. Yaani ile ilikuwa ni furuku tu na mambo yao ya kule. Sasa wanakuja kwetu.
Tuoneshe mambo yetu na sisi.
Bwana we, bwana we, atoki mtu kwa Mkapa, kwa mama atoki mtu.
Ngapi ngapi? Kwa mama.
Sio kwa Mkapa, kwa mama.
Tunaenda kuchukua, tunachukua milioni ngapi za mama?
Tunachukua milioni 20. 20 nakwambia.
Magoli 4 hayo.
20 Mayele mawili, yule Mudathiri haya goli moja anamaliziana mwenyewe. Mzinza. Bwana we, hatari baba.
Clement Mzize yupo kwenye listi.
Asikwambie mtu.
Nikutakie kila laheri. Unaenda wapi sasa hivi?
Bwana, naelekea zangu nyumbani.
Umetoa damu unaenda nyumbani sasa hivi.
Na nimeshatoa damu naelekea zangu nyumbani. Na nimepata mzigo, mambo yanaenda.
Safi, nikutakie. Huu unauvaa Jumapili huu.
Yaani unauvaa, yani nauvaa kesho jioni, nalala nao kwenye kitanda.
Siku chache unalala nao vizuri.
Bwana we.
Kila laheri kaka.
Hamna noma pamoja.
Pamoja sana.
Bwana sana.
Sana. Bado naendelea kuzungumza na wananchi wengine. Huyu mwananchi amekuja na uzi wake hapa, uzi wananchi. Bwana, ukitaka kumjua huyu ni mwananchi kweli, unamuona katika mavazi yake, unamuona namna ambavyo anaonekana. Wananchi wako unaonekana kaka.
Nashukuru kwa hilo.
Unaendeleaje?
Mimi niko vizuri kabisa.
Zoezi linaendelea vizuri hapa.
Zoezi liko vizuri kabisa na mimi ni mwanachama kutoka wakali wa Sandali Temeke. Kwa hiyo nimekuja kumjibu mama, kumsupport mama kama yeye anavyotusupport na hela zake, basi na sisi tumekuja kumsupport kwa kuchangia damu.
Changia damu, okoa maisha.
Okoa maisha, lazima tuokoe maisha ndugu zetu.
Ndugu zetu ambao wana uhitaji wa damu.
Sahihi kabisa.
Bwana, wewe ukiachana na kumsapoti mama, kingine kipi kimekushawishi umefika asubuhi na mapema hapa makao makuu, umetoka Temeke kuja kuchangia damu?
Bwana, mimi kwanza moja ni mapenzi ya timu yangu ya Young Africa. Ndio kikubwa ambacho kimenileta, achilia kuchangia damu. Ndio kuchangia damu sio kwamba nimeanza leo. Hapana, ni la muda mrefu.
Utaratibu wako huu.
Huu ni utaratibu wangu. Yani kimenisukuma tu kwa mapenzi kwamba Yanga wameona jambo hili, basi mimi ngoja nikatoe mchango wangu pale.
Wewe umetumia muda gani tangu umefika hapa, watu ambao wamekupokea mpaka ambapo sasa hivi unamalizia shughuli hii?
Kama nusu saa hivi.
Bwana, hili zoezi kumbe ni la muda mfupi. Watu wengi wanaambia dakika 20, 25, nusu saa.
Nusu saa inategemea na wewe mwenyewe uchangamfu wako, jinsi ya kujielezea na kujaza ile fomu.
Wengine labda wana hofu kutoa damu, hawajawahi kutoa damu hata mara moja. Wewe ambaye una uzoefu na una utaratibu huu, unawaambiaje?
Unajua kuchangia damu ni zoezi zuri. Angalau wengi kama ulivyosema kwamba wanaogopa, lakini ukichangia damu mwenyewe kwanza unajua afya yako ikoje. Moja, unakumpima kisonono, HIV, unaona kuna ugonjwa wa ini wa figo ambao wao leo hii wakibaini kama mimi nauma figo, wao ndo wananitibia mimi. Lakini mwenyewe kujitibia homa ya figo kwangu mimi inakuwa shida kidogo. Shida kidogo.
Hii elimu watu pengine hawaifahamu.
Watu wengi hawana, na ili naomba kwamba serikali wafanye hili zoezi la kuhamasisha watu.
Watu wanatakiwa wafahamu kwamba ukichangia damu kama utakutwa na ugonjwa wa ini,
Watu wanatakiwa lazima wao wakutibie. Kwa hiyo linakuwa nafuu kwako wewe.
Sawa. Ni sikuchoshe sana, tumalizie hapa. Wewe unauzungumziaje mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Monastiri? Ndicho kitu ambacho tunacho, wananchi wanakiwaza sana, kipo machoni.
Bwana, mimi sina la kuongea sana. Mimi ninachotaka pointi 3 tu. Pointi 3 tu mradi zituvushe pale kwenye makundi.
Mwarabu afe vyovyote vile, goli moja sawa, mbili sawa.
Vyovyote vile. Vyovyote yani afe.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Nashukuru ndugu yangu.
Una lolote la kuambia wananchi wengine ambao bado hawajafika hapa?
Wengi wajitokeze tu zoezi hili. Alafu lisingefanywa kwa leo tu, lingekuwa kama siku 3, siku 2 lingependeza zaidi.
Kwa maana kesho Jumamosi, Jumapili asubuhi.
Nake wengine leo wako makazini saizi, walikuwa wanahitaji kuja lakini saizi wako kazini.
Inshallah wamesikia wananchi.
Nashukuru kwa hilo kaka.
Viongozi pia wamesikia ile jambo.
Nashukuru kwa hilo kaka.
Na mimi nikushukuru.
Haya, wakali wa Sandali kutoka Temeke.
Basi wakali wa sandali kutoka Temeke wanamaliza hivyo. Mimi sina lingine la ziada mwananchi, zaidi ya kukujuza kwamba kinachoendelea hapa ni utoaji wa damu, na wewe inabidi ufike hapa uweze kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wengine. Ametuambia mtoaji damu hapa mmoja ambaye amechangia damu ametuambia kwamba tusiangalie ushabiki, tusiangalie itikadi zetu, tuangalie maisha na thamani ya maisha ya Watanzania wenzetu. Changia damu, okoa maisha. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Fani 255 Alfani. Sisi Yanga TV Tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya Haya. Hii inakuambia kwamba wenyewe ndio mabingwa wa kuuza vifaa vya kielektroniki duniani. Unaachaje kununua vifaa vya Haya? TV nzuri, AC kali, lakini pia fridge za maana na mashine za kufulia nguo na vifaa vingine vya kielektroniki. Kadhalika tunadhaminiwa na Jembe Energy kwa maana ya vinywaji vya afya, kwa maana ya Afya Drinks, maji ya afya pamoja na Jembe Energy ndio ambayo yanatupa nguvu sisi ya kuzungumza na kutamba kila ambapo sisi tunakwenda. GSM Sports wenyewe wanatupa vifaa vizuri kabisa vya kimichezo, jezi za Yanga, vifaa vya kimichezo. Tembelea katika maduka ya GSM Sports, mambo yaende bulbul kabisa. Lakini kama hujalipia Yanga app utakuwa unajikosea mwananchi. Lipia sasa hivi Yanga app uweze kupata habari za Yanga. Kadhalika mdhamini wetu mkuu ni SportPesa. SportPesa wanakupa kibunda pale tu utakapomaliza kubashiri, kwa maana ukabeti vizuri, ukabeti kwa usahihi, kibunda kitaingia kwenye mfuko wako punde tu. Sina lingine la ziada, kwa heri.